Key infrastructure, basic infrastructure za RRH ni zipi? Tuwe na matrix, tutatiki. Kwa hiyo alafu tuone kipi tunaenda kuongeza wapi, badala ya kufanya uniformity kila mtu tunampa hiki. Yaani tuangalie ili Bombo Referral Hospital ya kwetu Tanga ifanye vizuri, kitu gani ambacho kingeweza kuwekwa pale, miundombinu na huduma gani. Kwa hiyo nataka hiyo kuona matrix, na kabla ya budget ningetamani tukafanya bajeti ya safari hii nitakayoenda kusoma, tunajikita kwenye mambo machache ambayo tutamaliza. Kama tunaenda kujenga, yani ndio maana nataka ile matrix. Kwa hiyo RRH zako fanya Dr. Caroline, yani pale ambapo tena angalia malalamiko ya wananchi ndio tunapeleka huko. Mambo ya kugawana eti kila mtu bilioni 1 bilioni 2, hapana. Sawa, hili sifanyi. Yani bora, yani tumalize. Yani bora tugawane mtu apewe bilioni 5 amalize, kuliko tunafanya vimiradi vingi. Tuna miradi ya ujenzi 22 yote haieleweki. Kwa hii miradi mimi sitaki. Kwa hili na sisi ndio nataka sekta kama sekta ya afya twende nayo. Tukamilishe sera ya afya, tuseme tu serikali itajenga miundombinu ya kutoa huduma za afya kwa kuzingatia vipaumbele, vigezo, geographical location, idadi ya watu, burden of disease na umbali. Kwa sisi ndio sera, we have to be very strong. Kwa sasa nilichotaka kukamilisha kwenye hizi RRH, kwa tupate matrix ya RRH yetu zote. Basic infrastructure kwa ajili ya huduma za hospitali ya rufaa ya mkoa. Kama iko kwenye hali mbaya tunataka kubomoa, kuboresha, kwa tuweke. Alafu tuangalie ipi ambayo iko hali mbaya tukaweke hicho kitu pamoja na vifaa tiba.